Kuna jamaa anajiita One Man Army.
Bamburi kuna mbaba yajiita One Man Army, yuwabaka watoto.
Kuna wabakaji wetu sijui one man stronger wala one man nini.
Angalia Pididi iko Kisauni huku. Wallahi.
So leo tunaangalia huyu jamaa anaitwa One Man Army ambaye anasumbua Kisauni.
Guys, welcome to Idare TV where you request banger and we give you back to back. So kuna huu fala anajiita One Man Army. Akikupata kwa giza kama hii anakufanyia mbaya sana. Sikia sifa zake alafu tuendelee.
Muda analawiti watoto wa kiume, anarepu wanawake, hataki kujua kama wewe ni mume ama ni mke. Saa hizi anachezea hizi anka za kwa Sonko hapa Bakarani. Saa hii the latest victim ni mtoto wa skuli. Tunaomba walimu mubadilishe matime ya watoto kuja shule, kwa sababu mambo sio mazuri. Watoto wetu wanashikwa, watoto wetu wanarepiwa. Wamama wa kwenda sokoni, jamanini, badilisheni muda wa kwenda sokoni. Mnaokwenda makanisani asubuhi, badilisheni muda, msitembee sehemu ambazo ziko isolated.
Yuwabaka watoto, yuwabaka watu wazima, yuwabaka kina baba, yuwabaka kina mama. Mtu kama huyo mbona msimshike, mumle mabunda, mumchome, mwamficha ficha nini? Nasikia hata akashikwa yuwatolewa, maana yake ana pesa za kujisimamia kesi zake zote.
Kisauni sijui Mshomoroni kuna jitu refu huko. Likikushika labaka watu. Juzi limbaka wanafunzi wawili wankwenda wakapimwa wana ukimwi. Yaani hilo jimtu lina ukimwi. Sasa hivi wanafunzi wangu waendelea kunywa preps. Napigiwa simu na mama kabisa. Yaniambia ongelelea hiyo story kweli initokea familia yangu lakini sitataka itokee mtu mwingine. Wewe mbakaji wewe. Tukushike kama nyama choma vile unavyozionja ziko mbichi mbichi. Mdudu utakavyokata. Hautaki kujua mpanga.
Sawa, watoto wa kike mpaka waume. Pididi hujaniambia Pididi. Pididi a a. Yaani wewe kirekodi miaka yote haivunji. Unbeaten uje uzivunje tu. Kila leo unbeaten katika hii dunia wamvunjia. Na mwenyewe ataja ataka hajajua mtu ataka kufa na unbeaten yake walita umama.
Vile mmesikia wadau, sifa zake ni mingi, lakini personally nashuku hata huenda hata si mtu mmoja, huenda ni mbogi inajificha tu kwa hiyo jina One Man Army. Lakini sasa acha tusikize mkazi wa Kisauni mwenyewe sasa, mwenye alianza kusikia jina One Man Army from the start, kabla bado hajakuwa hivi kubwa.
Aya, mara kwanza mimi kumsikia huyu mtu haikuwa maafa yake kuanza Mshomoroni peke yake. Huyu mtu alianzia kuanzia Vikwatani, huyu anayejiita One Man Army. Alianzia kuanzia Vikwatani kuharibu, akaja Mama Afrika, ambapo Mama Afrika ni chini ya Vikwatani kama unakuja huku juu Mshomoroni. Alipomaliza maafa yake naniyo Mama Afrika, akaja Mshomoroni sasa. Alipomaliza Mshomoroni sasa anaenda Bamburi. So anaona anaenda kichafua akikimbia, anaenda kichafua akikimbia, lakini maeneo yake sana sana ni Mshomoroni. Apart from hiyo ni kuwa kwamba kinachokera na kutuudhi zaidi, yani kitu kinakereka ni kwamba huyu mtu sura yake haijulikani. Hata wale wanafanyiwa uhuni hakuna mtu anayejua sura yake kabisa. Inasemekana mara ho huwa anajifunga skafu, mara ho amevaa sijui ni, yani sura yake haijulikani. Pili ni kuwa huyu mtu inaaminika kuwa ana nguvu za kichawi. Ushaona? Yaani mtu kama huyu hashikwi, na hata kama akifumaniwa na genge la watu ana design yeye anajua anaweza potea. Unaweza sikia mara ameshika nyasi akapotea, mara wasikia oh yageuka nyani mbele za watu. Yaani mtu hashikwi huyu. Hata akiwa katikati ya umati ya watu huwezi mjua, maanake kuna venye yeye anajua na mchawi wake akajipoteza. Alafu yasemekana kwamba anatembea na jitochi jikubwa amelivaa mbele la uso. Ushaona? Sasa kama wewe umetoka njia zako ukikutana na yeye kona mbaya, kitu cha kwanza na kuchapa nacho ni hilo jitochi ambapo linakupofusha uso, huoni tena mbele. Alafu anatumia ile lugha ya polisi. Sasa wewe raia utajua kabisa huyu ni polisi, kumbe ni hilo ji one man army limepata nyama. Hmm?
Lataka kukata mapanga. Kwa hivyo mkuwe makini na mtu anayetembea na jitochi amelijimulika kwa uso.
Wadau, mmesikia? Nitawaletea tena ingine. Subscribe to my channel. Adios muchachos.